Welcome everybody. Umuthi tugie na ihinda rĩa kũhunjia ciugo nini, na we ukire rũcinĩ, ukire hwaĩ-inĩ, Ngai arokũrathima. Bwana asifiwe. Asubuhi tulihubiriwa kuhusu kufunguka. Bwana asifiwe. Na kweli kila mtu anahitaji kufunguka. Praise Jesus. Na naamini pia tukisonga tutafunguka zaidi. Bwana asifiwe. Leo mahubiri yangu yenye nimekuja nayo, yenye Mungu amekuwa akiniambia, nataka kuongea kuhusu baraka tofauti. Bwana asifiwe. Baraka ya kwanza ni baraka yenye inatoka kwa Mungu direct. Baraka ya pili ni baraka yenye umezaliwa ikiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Baraka ya tatu ni baraka ya eneo. Bwana asifiwe. Nayo baraka ya mwisho ni baraka zenye zinakuanga ndani ya watu. Bwana asifiwe. Hauwezi na hautaweza toboa kama hauna mtu wa kukusaidia. Lazima upate mtu mwingine wa kulilia mahali. Wanadamu tumeumbwa tukuwe tunasaidiana. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema kuna baraka za Mungu direct zenye uko na encounter na wewe na Mungu. Yaani utaomba usikie kuna kitu umeisikia. Utalala uote ndoto nzuri na ikuje ionekane. Utaenda kufast, utaenda kufunga, utaenda kuomba na siku za mwishowe utapatana na zile baraka, maana zinatoka kwa Mungu direct. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Kunazo baraka nazo zenye wewe mwenyewe ziko ndani yako, hata usipoomba umebarikiwa. Praise God. Na kuna baraka za eneo. Eneo ni kumaanisha unaweza kuwa unakaa kijiji fulani, lakini lazima uhame, utoke uende mahali ndio ushike baraka zako. Ama lazima utakaa nyumbani, maana hapo ndipo baraka zako ziko. Nazo baraka zilizoko ndani ya watu, na hizo ndizo nataka kuongelelea leo. Na kama unaandika title yetu ya leo ni baraka zangu ndani ya watu. Hizo ndizo nataka tuziongelelee siku ya leo. Bwana asifiwe. Watu wengi kweli, si lazima utegemee mtu, lakini kuna wakati unaweza kutana na mtu, maana ameumbwa ama alitumwa ama kuna jambo linamhitaji ndio akuwe mahali pale. Praise God. Kuna jambo inaletangwa na watu wa nje. Kuna baraka zinakujanga na mtu wa mbali. Kuna baraka zinakujanga na mtu usiomjua. Praise Jesus. Na ndio leo nilikuwa nataka tuongee kuhusu hizo aina mbili za baraka. Kama unaandika baraka ya kwanza yenye nataka tuiongelee haswa kutoka kwa hiyo baraka kutoka kwa watu ni wageni au watu usiowafahamu. Bwana asifiwe. Wageni au watu usiofahamu. Hizo maandiko tutaiona katika kitabu ya Hebrews 13 mstari wa 2. Na wageni ni kumaanisha aje? Unaweza toka hapa upatane na mtu kwa barabara na haumjui. Bwana asifiwe. Aidha wewe akuulize njia, umpatie mwelekeo wa njia, na hasa ukimuonyesha aone roho yako ni nzuri na atamani kukubarikisha. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wengine wanapatanaga na watu wengine wa nje. Unakuta mtu anakuuliza swali, unamjibu vibaya, unaweka ugomvi ndani ya ule mtu, na labda ule mtu alikuwa ametumwa ndio asimame na wewe. Bwana asifiwe. Mtu mwenye sasa ako na baraka yako, sio lazima akuwe ameheshimika, sio lazima akuwe mzuri, sio lazima umjue zaidi. Kenye unahitaji ndani yako ni revelation peke yake. Bwana asifiwe. Tarabisho tusomee hiyo mstari mmoja tu.
Waebrania 13 mstari wa 2. Msisahau kuwakaribisha wageni, kwa kuwa kwa kufanya hivyo watu wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua.
Msisahau kuwakaribisha wageni. Kwa kufanya hivyo mnakaribisha malaika Msio jua. Bwana asifiwe. Malaika ni nini? Tukiangalia na Kizungu, it's an angel. Bwana asifiwe. Praise God. Lugha ya Kiebrania inasema angelos, yaani hii ni kiumbe na sio lazima akuwe na mabawa, anakuja in form of a person. Bwana asifiwe. Unaweza toka kwa barabara uende kwa malls fulani, uende kwa town fulani, na mahali unaenda ulikuwa umeomba siku kadhaa ndio Mungu akuje akujibu, na wakati unapoomba kesho yake ndio unaenda interview. Bwana asifiwe. Ukiwa pale kwa lifti, kuna mtu mwingine Mungu alimuweka nyumbani akachelewa kimakusudi tu ndio mpatane kwa lifti. Bwana asifiwe. Nataka uone utofauti. Huyu mtu akiwa kwa lifti na uko kwa lifti, roho yako ikuwe mbaya, uanze kumuongelesha vibaya kwa lifti. Huyu mtu naye mwenyewe ndio unaenda kupata pale mahali unaenda interview, na kwa ile ugombano mkienda mpatane hata kupatia kazi. Lakini ukienda na roho safi, huyo ndiye anaitwa malaika. Na malaika unaweza mpata kwa lifti, umuongeleshe vizuri, mkienda mpatane, anakuangalia tu na anaona venye umemtiriti, na kwa ukweli unapatiwa kazi. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatumwa hata kama wanaendesha gari, unasikia Mungu anakuongelesha ukiwa nyumbani, wachana na hiyo gari leo, tembea miguu. Na kimakusudi unakuta kwenye anatembea hata anaingia kwa mataoni, ingali tu anaweza patana na mtu mmoja peke yake, na huyo mtu amkanyange tu, amwite tu jina, wewe kumbavu, mbona unanikanyanga? Usikie venye utaongea ndani, huyu mtu akuwe baraka kwako. Praise Jesus. Watu wengi wamezoea kutukana watu wenye hawajui, hasa hii rika. Unakuta mtu akiwa kwa barabara hana heshima, mtu akiwa katika kila mahali hana heshima, hata mkipatana kwa gari hana heshima, hatambui mtu mkubwa, hatambui mafuta, hatambui hata cheo fulani, na hataki kujua. Lakini katikati ya hizo magombano, hizo mizozano kwa barabara, unapoteza baraka zako. Mbona tunarushanga CV kwenye hatujui? Praise God. Mbona tunaulizanga kazi kwenye hatujui? Bwana asifiwe. Juu mwenye anakuajiri hakuajiri kwa maana anakujua, anakuajiri kwa maana kuna ripoti nzuri amepata yako na kuna masomo yenye inahitajika mahali pale, na ndio maana umepata kazi. Bwana asifiwe. Lakini ukiingia pale, kuna watu unapata pale kwa ofisi, lakini ukienda ukae kama huwaheshimu, kazi inakupotea. Hakuna mtu mnaajiriwa mkiwa mmetoka kwa tumbo moja. Unakuta mtu mwingine mgeni na mwingine mgeni. Bwana asifiwe. So nataka kusema aje, Ibrania akiongea alikuwa anasema malaika anaweza tumwa akiwa kiumbe tu ya mwanadamu, ndiye aweze kusukumia tu mpango mwingine upate njia ya baraka zako. Bwana asifiwe. Jamaa mwingine anaitwa Paulo. Tukisoma maandiko katika kitabu ya Acts 23 mstari wa kwanza, turuke hiyo kidogo. Acts 23 hapo mwanzo tuanze hivi. Kuna jamaa anaitwa Paulo. Bwana asifiwe. Paulo alikuwa katika kesi fulani, na akiwa pale kwa kesi, jamaa mmoja anaitwa Ananias akasimama. Alipoongea, ile kitu aliongea haikufurahisha mtu anaitwa Paulo. Maandiko yanasema ya kwamba Paulo akamgoromokea na Paulo akamwongelesha vibaya. Wale watu ndio walikuwa wanamwambia hapana, huyu ni
Kinyume cha sheria.
Bwana asifiwe. Imagine huyu mtu Paulo akiongea, labda huyu mtu angesema Paulo afunguliwe. Bwana asifiwe. Labda huyu mtu hata kama alikuwa amevaa kanzu ndani yake, ama alikuwa amekuja na suti, ama alikuwa amekuja akiwa tu mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Paulo hakutambua, ila tu aliongea vibaya na mdomo, hakujua huyu mtu labda ametumwa na Mungu ndiye amtoe gerezani. Watu wengi tunatukanana watu ama tunaongea vibaya kinyume cha mtu fulani, maana kwa mavazi zake unamdharau, maana kwa vile yeye hutembea unamdharau, maana kwa vile huishi unamdharau. Tunadharau watu wakubwa kwa sababu hawatoshani ama haonekani akiwa na ukubwa. Bwana asifiwe. Ananias hakuongea wala hakuna kesi iliendelea akiwa pale, lakini kwa sababu ya madharau ya Paulo au wengine walimkelelesha karibu wamchape. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo mdomo yake ndio ilituma hukumu zake zionekane. Sijui ni wapi, ni njia gani, wapi ulikuwa, ikawa sasa baraka zako zilizimwa. Mahali unaishi na ile cheo uko nayo saa hii ni Mungu. Unaweza pata watoto wako wanacheza nje na watoto wengine, lakini kwa sababu wale wengine ni wa umaskini, hautaki hata wakaanishe pamoja. Bwana asifiwe. Unasahau ulitoka ghetto. Praise Jesus. Unaweza kuwa mahali huko ni kweli baraka ni mingi, milango imefunguka, lakini bado unadharau wengine wenye hata wako juu zaidi, na hata ukiwadharau, kusema ukweli, wao ndio wanaweza kupandisha zaidi. Wengi wetu tunamalizwa kwa sababu ya mdomo. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuheshimu hata mtu mwenye hujui, hata akiwa kwa cheo ya chini, mpe heshima yake. Akiwa kwa cheo ya pili, mpe heshima yake. Hata mtu akiwa amekaa aje, mpe heshima yake. Labda siku moja ndiye ataajiri mtoto wako, labda siku moja ndiye atatuma milango yako ifunguke, labda siku moja mahali utakaa utakuta tu yeye ndiye alituma ufike. Tunaombanga tukulalie na makubwa, tunaombanga baraka zetu ifike na itumike na njia zote, lakini Mungu anaweza tumia yeyote ule. In fact, vile unakaa saa hii, Mungu anaweza kukutumia ndio huyo mwingine afunguliwe. Yaani tuache kudharau wale watu wakubwa, wale watu tunaona ni wanyonge, wale watu tunaona hawafai. Tiga kuhũthia mũndũ. Bwana asifiwe. Kuna wanafunzi wawili katika kitabu ya Luke 24, tunaanza hapo 13. Wanafunzi wa Yesu siku moja wakitembea wakiwa kwa barabara, the book of Luke, kitabu ni ya Luka takatifu 24:13, tusonge tu. Maandiko yanasema ya kwamba hao wanafunzi wawili walienda wakiongea historia ya Yesu. Bwana asifiwe. Na walipokuwa wanaiongea hawakuwa wanajua Yesu mwenye wanaongelea ako karibu na wao. Wakiwa tu wakienda Emau, wakiwa kwa barabara, Yesu akatoka out of nowhere akawa katikati yao. Wakaanza kumpigia story wakimwambia Yesu mwenye tunaongelea alikuwa mzuri, Yesu mwenye tunaongelea alikuwa anasaidia, Yesu mwenye tunaongelea hata hatujui mbona aliuawa. Bwana asifiwe. Lakini hawakujua wala hawakufunguka macho. Wacha tusikie what happened.
Ikawa siku hiyo, wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa njiani wakienda kijiji kilichoitwa Emau, yapata maili 7 kutoka Yerusalemu.
Ikawa siku hiyo
Walikuwa wakizungumza wao kwa wao kuhusu mambo yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akaja akatembea pamoja nao, akawauliza, mambo gani? Wakamjibu, mambo ya Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo mkuu katika maneno yake na matendo yake, mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wote. Viongozi wa makuhani na viongozi wetu walimtoa ahukumiwe kufa, nao wakamsulubisha. 21. Lakini tulikuwa tumetegemea kwamba yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu tangu mambo haya yatendeke. Isitoshe, baadhi ya wanawake katika kundi letu wametushtua, walienda kaburini leo alfajiri, lakini hawakukuta mwili wake. Walirudi wakasema wameona maono ya malaika ambao waliwaambia kwamba Yesu yu hai. Kisha baadhi ya wenzetu walienda kaburini wakakuta kama vile wale wanawake walivyokuwa wamesema, lakini yeye hawakumuona. Yesu akawaambia, ninyi ni wajinga kiasi gani? Nanyi ni wazito mioyoni mwenu kuamini mambo yote yaliyonenwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kuteswa kwa njia hiyo na kisha aingie katika utukufu wake?
Ehe.
Naye akianza na sheria ya Musa na manabii wote, akawafafanulia jinsi maandiko yalivyosema kumhusu.
Ehe.
Nao walipokaribia katika kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akawa kama anaendea mbele, lakini wao wakamsihi sana akae na wao, wakisema, kaa hapa nasi, kwa maana sasa ni jioni na usiku unaingia. Basi akaingia ndani kukaa nao. Alipokuwa mezani pamoja nao,
Alipokuwa mezani pamoja nao, akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia.
akachukua mkate, akashukuru, akaumega, akaanza kuwagawia. Ndipo macho yao yakafunguliwa.
Ndipo macho yao yakafunguliwa. Bwana asifiwe. Hao wanafunzi wawili hawakuwa wanajua ukweli wa Yesu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba walipoendelea kufika nyumbani, usiku ikaingia. Tazama, hawa watu wawili bado hawajajua Yesu. Na ulipoingia akamwambia, wacha ulale kwetu, maana usiku umeingia tukiwa pamoja, ndio Sorry. Tutaona katika kitabu ya 1 Corinthians chapter 1 hapo 26 mpaka 29. Bwana asifiwe. Hao watu maandiko yanasema ya kwamba wanaletwa katikati yetu ndio siku moja watuhaibishe kwa matendo yetu. Watu duni ni vile uko na watchman anakuangalilia geti. Watu duni ni vile uko na shamba, kuna watu umeandika pale kwa lile shamba na pale unawalipanga gharama. Watu duni ni wale watu unaleta kwa nyumba yako wanaokupikia. Watu duni ni wale unaitwa mahali unafuria mtu nguo. Watu duni ni wale si kwamba hawana uwezo kiafya, si kwamba hawana uwezo kiakili, si kwamba hawana uwezo, hawaoni mbali. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya maisha ya chini, na lazima ukaanishe na wao, maana mfalme hata akiwa na ufalme unakaa aje, lazima atahitaji mtu mwingine. Hata kama uko na utajiri unatoshana aje, lazima utahitaji mwingine. Bwana asifiwe. Wacha tusikie katika kitabu ya Corinthians vile inatuambia. 1 Corinthians chapter 1 26 to 29.
Ndugu zangu, kumbukeni mlivyokuwa mlipoitwa.
Kumbukeni mlivyokuwa mlivyoitwa.
Kwa kipimo cha kibinadamu,
Kwa kipimo cha kibinadamu,
si wengi wenu mliokuwa na hekima,
sio wengi wenu mliokuwa na hekima,
si wengi mliokuwa na ushawishi,
sio wengi mliokuwa na ushawishi,
na sio wengi mliozaliwa kwa vyeo.
na sio wengi mliozaliwa na vyeo. Bwana asifiwe.
Lakini Mungu alivichagua vitu
Lakini Mungu alivichagua vitu vipumbavu vidhaifu vya ulimwengu ili awaibishe wenye hekima.
vipumbavu vya ulimwengu ili awaibishe wenye hekima.
Yaani wale watu unakuja unawaangalia unakataa kuwapatia kiti. Hawa ni watu wenye unawaangalia ukipiga honi kwako lazima uulize hii upumbavu iko wapi? Hawa ni watu wale unapika pilau, unapika nyama, mnakula na watoto wako, yeye unampatia mkate na turugi. Hawa ni watu wenye unakanyaga kwa barabara, matope ikiwa mingi, ama tuseme kuna mvua, wewe tu unamnyunyizia tu maji na unapita unamwachia matope. Ole wangu, unakuta ukirudi unapatana na maajali kwa barabara, ama unapatana na ugonjwa kwa barabara, kwa maana ulidharau huyu mtu mwenye aliletwa kwa nyumba yako, mwenye aliletwa kwa maisha yako, ili upande ama ushuke. Bwana asifiwe. Usidharau mtu maana hana. Usidharau mtu maana hawezi kukupandisha ngazi. Usidharau mtu kwa maana ile mavazi unavaa hawezi vaa. One day Mungu atampandisha. Kuna watu wako na madharau sana. Unakuta hata mkifanya kenye mnafanya na yeye, lazima atakutukana tu. Ukicheza utakuta hata amekupiga kofi tu kwa ajili amekuajiri. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu zaidi na watu hata ni wachawi zaidi. Wao watu ndio wameokoka sana. Wao watu ndio wanajua Mungu sana. Wao watu ndio wanajaribu kupeana sana. Wao watu ndio wanajaribu kila, hata huwezi elewa. Lakini ukiingia kwa boma unakuta madharau ndio mingi. Ule mtu ndiye ali make sure unakula zile mahindi unakula leo. Huyo mtu ndiye ali make sure vile unavaa leo umeng'ara, umepigiwa nguo pasi ni yeye. Huyo mtu anakujanga mahali unafanyia kazi, anakuomba chakula na mnyima, na hujui kwa nini amekuja mahali pale. Huwezi uza kitu. Bwana asifiwe. Sio watu wote wanakuanga chipukizi kwa barabara. Sio watu wote wanakuanga na vichaa kwa barabara. Wengine ndio wanaiba kwa sababu kuna hiyo roho ndani yao, lakini wengine walifukuzwa na mama ya kambo wakatolewa kwa boma. Wengine shule iliisha wakawa hakuna kitu wanaweza fanya, wakatoka mitaani. Wao ndio wanakuta wanapora wengine. Wacha kukuwa mrahisi wa kujaji.
Praise God. Nimesema hapo awali, malaika anaweza tuma kwa nyumba yako, asimame tu katika pengo, ukuwa unamlipa, lakini kila kitu nayo kuwa nayo ni kwa sababu aliingiza nyota kwako. Kila kitu unayo siku ya leo, unaweza angalia mlianzana na mtu mahali fulani, useme isipokuwa ni fulani, singekuwa mahali niko. Ndio maana unakuta watu wengi tunasemanga isipokuwa tulianza kutembea na mtu fulani, singekuwa na hii class. Si ni kweli? Isipokuwa ni mtu fulani nilianza kumwambia siri zangu, singekuwa nimeshuka vile nimeshuka, sio? Bwana asifiwe. Isipokuwa ni mtoto wangu aliingia mahali fulani, sisi tulikuwa mbali sana. Sasa nataka uanze kuheshimu mdogo, mkubwa, mwenye ana na mwenye hana. Kama huyu ni tajiri, mheshimu kiutajiri. Kama huyu mtu wako na hana kitu, mheshimu vile yako. Kama huyu mtu ni mchungaji, vile yako mheshimu. Kama huyu ni mshirika, mheshimu vile yako. Kila mtu ako na wakati wake. Bwana asifiwe. Maandiko inaongea, hebu rudia hiyo mstari ya mwisho kabisa, hiyo 29.
Mungu alivichagua vitu dhaifu
Mungu alivichagua vitu dhaifu vya ulimwengu
vya ulimwengu ili awaibishe wenye nguvu.
ili awaibishe mwenye nguvu.
Alivichagua vitu vya chini
Alivichagua vitu vya chini na vinavyodharauliwa vya dunia hii,
na vinavyodharauliwa vya dunia hii, vitu ambavyo haviko,
vitu ambavyo haviko,
ili avibadilishe vile vilivyoko, ili mtu yeyote asijisifu mbele zake.
ili avibadilishe vile vilioko, ili mtu yeyote asijisifu mbele zake. Kwanza ni agosho. Kwa hivyo kuna mtu anakaanga vile anakaa na Mungu anafurahia vile yako. Kuna mtu mnyonge vile yako na Mungu anafurahia vile yako. Kuna mtu hana chochote na Mungu bado anafurahia vile yako. Geukia mwenzako mwambie furahia vile yuko, maana Mungu hupendezwa na wewe vile uko. Bwana asifiwe. Jamaa mwingine tu Elia, kisoma katika kitabu ya First Kings 17 tuanze hapo 5. Jamaa mwingine anaitwa Elia. Ikawa kuna njaa na akaweza kutoroka, na kwenye alitorokea maji ilienda ikaisha, vijito zote zikawa hazina maji, watu wakakufa kwa sababu ya kukosa maji. Wengine wanajaribu kukunywa mkojo ya wanyama, wanajaribu kuichunga ndio wakunywe. Lakini Elia mahali alikuwa, kulikuwa kuna kajito kamoja kalikuwa kamebakia maji. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Elia siku moja au kakijito kakakatika, ako kakisima kakakatika. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamwongelesha akamwambia Elia, tusome mchungaji.
Naye akafanya kama alivyoambiwa na Bwana, akaenda katika kijito cha Kerithi mashariki mwa Yordani na akakaa huko.
Huyu Elia mahali alikuwa, alipoangalia juu akalilia Mungu, akamwambia sasa hii kijito imeisha maji, nitaenda wapi? Elia labda kwa mwili yake, Elia labda kwa maana alikuwa nabii, alikuwa nadhani Mungu atamwambia sasa hama, nenda kwa hiyo shamba ingine, nitakuchimbulia kisima ingine ya maji. Lakini hapana, Mungu hujidhihirisha na njia zingine. Alimwambia sasa ni wakati wako uchukue hatua, sasa uende kwa huyu mwanamke mjane. Hebu anza.
Ondoka uende Sarepta ya Sidoni,
Ondoka Elia, uende Sarepta ya Sidoni, ukae huko.
ukae huko. Nimemwagiza mjane wa huko
Nimemwagiza mjane wa huko
ili akuhudumie.
ili wewe Elia, ukiwa nabii, ukiwa na suti, ukiwa ukiwekaa vizuri, hata kama uko na pesa zako, hakuna maji, huyo mama ndiye atakuhudumia. Kijiji inaweza kuwa ni kale kazi umeshikilia siku ya leo inakatika. Kijiji inaweza kuwa ni ile biashara uko nayo saa hii na imekatika. Kijiji inaweza kuwa ni chochote kenye wewe mwenyewe unaifurahia, unaona kama haiwezi isha. Wakati mmoja Mungu atake
Hivyo akaenda Sarepta.
Eliya akaenda Sarepta.
Alipofika kwenye lango la mji, alimkuta mjane akiokota kuni pale.
Alikuta ule mama mjane akiokota kuni mahali.
Akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo.
Hebu sikia Eliya. Sijui kama unanielewa. Eliya ni nabii. Halo. Yaani hakuna mtu Mungu anasema ninatambua fulani. Hapana. Hata kwa huduma ukiona wale wachungaji huwa wanakusanya tayari matajiri na waweka hapa, hawa ni wanyonge na waweka hapa, hawa ni wagonjwa na waweka hapa. Huyo amekuwa hapo kwa sababu ya tumbo yake ajishibishe. Bwana asifiwe. Wale tunakuwa nao sasa hapa na Wednesday, hatutabui kama uko na pesa ama huna. Lazima watu watoshane. Mungu hakuangalia Eliya vile yako na hakutambua, na alimaliza ile kijito mahali alikuwa anakunywa maji akijua kenye anafanya. Eliya alipofika kwa ule mama akamkuta akiokota kuni, alimwambia, mama, nipe maji ninywe. Nataka uniambie nini ilimtoa pale? Ni kiu. Bwana asifiwe. Nini ilimtoa kwa msitu? Ule msitu alikuwa na ndege, walikuwa wanamletea nyama, walikuwa wanamhifadhia chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Halikuwa linakula. Vile unaingia kwa business, unakuta customer wanakuja asubuhi, wanakuja mchana na wanakuja jioni. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote ikakuja ikaisha. Mungu akataka kujidhihirisha.
Naomba uniletee maji kidogo
Naomba uniletee maji kidogo
kwenye gudulia ili niweze kunywa.
kwenye gudulia ili niweze kunywa. Ana amri wala haezi sema na nguvu, maana kule ni kwa wenyewe. Sasa ndio maana anaomba. Bwana asifiwe. Si kama ushafika ile point ya kwamba sasa huna lingine, labda kule kwenye karibu na wewe ndio utaomba. Sijui kama unaweza fika ile situation ya kwamba sasa sina njia wala hakuna mahali naweza enda, sasa nangoja Mungu. Sijui kama ushawahi kuwa mgonjwa kiwango ati mwezi huu ingine, mwezi huu ingine, mwaka unaisha na hata sasa huna la kufanya, maana madawa zimekataa. Unaambia Mungu jidhihirishe. Sijui kama ushapata na madeni na kufikia mahali kiwango unasema sasa wakikuja kunichota ni sawa, wakitaka kuchukua watoto wangu ni sawa, wakitaka kuchukua ng'ombe zangu ni sawa, nimefika mwisho. Sijui kama ushaifika hiyo situation. Bwana asifiwe. Na wale Mungu hufikisha kwa hiyo situation, anajuanga hao watu nitawatumia, hao watu ni vyombo, hao watu najua tunaenda na wao mbali, wako kwa test yangu. Praise God. Wataka kufurahia wakati vitu zako zote zinaenda nywele, hakuna kitu inasimama. Wakataka kufurahia wakati unasikia kila kitu yako, hata hakuna story, hakuna simu, hakuna kitu naambiwa. Bwana asifiwe. Kama wiki yote nimekuwa naomba, hata sikuwa najua kama nitahubiri leo, lakini Mungu ni mwema. Lazima uguzwe mahali ndio sasa Mungu akuweke kwa akufanya kitu inaitwa alignment. Bwana asifiwe. So Eliya akaomba maji.
Naomba uniletee maji kidogo kwenye gudulia ili niweze kunywa. Alipokuwa anaenda kumletea,
Alipokuwa anaenda kumletea, kamuita akamwambia, tafadhali
akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate.
niletee pia kipande. Lakini huyu mtu ni nini? Ako na njaa, ako na kiu. Then what happened?
Akamjibu, hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate wowote isipokuwa konzi moja ya unga,
Akamjibu. Imagine mama hakuwa na kitu isipokuwa, sema na Kizungu na Kiswahili, konzi moja ya unga kwenye chungu, mafuta kidogo tu kwenye chupa.
konzi moja ya unga kwenye chungu na mafuta kidogo kwenye chupa. Ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu ya mwanangu, ile tule
Asifiwe. Na kweli ile kijito ilikatika, na huku kwa huyu mama labda hata tutumaji ndio tulikuwa twa mwisho. Kando na tumaji, alimuomba hata chakula. Huyu mama hana hata kenye imebakia hawezi shiba, anapikia mtoto wake tu mkate mmoja tu. Huyu wengine wangojee Mungu. Na hapa kuna watu wanasaidia wengine, na kando na kuwasaidia lazima ujitambulishe. Lazima kila dunia ijue ni mimi nilikupea, ni mimi nilisimama na wewe. Isipokuwa ni mimi, huyu angekuwa ameisha. Bwana asifiwe. Ukimwangalia vile anakaa, hata nguo na mavazi ni mimi nimemvalisha. Halafu unajiita CEO fulani ukisimama. Unajitambulisha vile umeokoka, na sasa unaita watu kusema kama Wanjiru, unakuja hapo unasema unaona venye ameng'ara, isipokuwa ni mimi. Huwezi nyamaza. Kuna watu wako hapa kenye tu wanajua ni tu kuaibisha wengine. Afadhali ubarikishe mtu na unyamaze. Afadhali usaidie mtu na unyamaze. Unafikiria tunakulanga shida mara ngapi? Tunanyamazanga mara ngapi? Bwana asifiwe. Tunasaidiana wapi na wapi na mtu ananyamaza. Unalea mtoto na ulimuokota kwa street. Hakuna mtu anajua namba ya watoto wako, lakini lazima ukimtambulisha na watoto wako sema huyu ndiye first born, huyu ndiye second born, huyu ndiye third born. Lakini huyu ni Mungu. Nilimuokota kichakani karibu akuwa anakufa. Lakini mahali nimemfikisha saa hii, si ni Mungu. Upewe sifa za nini? Mpaka unamuita mbele ya watu yaonekane. Bwana asifiwe. Lakini Eliya alikuwa na uwezo wa kulilia Mungu akiwa tu pale kwa kichakani, amwambie Mungu, mimi sitaenda, maana nimekaa hapa siku mingi, ninaitwa na watu lakini sitatoka. Nataka utumane tu mimi nikunywe maji niridhike. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujidhihirisha, akatumana kwa mama mjane. Kuna kitu Mungu anatayarisha kutumanie, ndiposa ile matatizo ile kukuomba siku ya leo ifike mwisho. Atatuma tu njia moja, mtu mmoja tu, kifungo ifunguke. Bwana asifiwe. Kama umefika mwisho kama huyu mama mwenye alipatwa na Eliya, ninakuombea leo usifike mwisho, ikuwe mwanzo ya baraka zako. Inawezekana zile vita umepigwa ni mingi sana, lakini wacha leo ifike mwisho. Mungu anatuma mtu anaitwa malaika kama Eliya, ndio milango yako ifunguke. Bwana asifiwe. Lakini wale watu wanajua ugomvi, wale watu wanajua vita pia za mdomo, wale watu wanafanya kinyume. Mimi naomba Mungu awasaidie hiyo iishe. Praise Jesus. Kuna mwanamke mwingine anaitwa Hana katika Biblia. Unajua story ya Hana? Utanisomea 1 Samuel chapter 2 verse 8. Kuna mwanamke anaitwa Hana kwa Biblia. Hana, mnajua historia yake, alipolia alikuwa anapanda Shilo na kweli alikuwa anadhihakiwa na Penina, lakini siku moja Mungu akakubali na akambariki. Lakini kuna vitu alikuwa anajionea na macho, kuna vitu alikuwa na hisia, na kuna mambo alikuwa anapitia. Ikawa siku moja akaandika hili ombi na akaliandika mahali litasomwa, akasema hivi.
Humwinua maskini
Ati Mungu humuinua maskini kutoka mavumbini.
kutoka mavumbini,
Imagine ulikuwa nyumba ya matope, ulikuwa unaishi kwa vichaka, kuna watu wanaishi nyumba za carton, lakini siku ingine unawapata wanaishi nyumba ya mawe. Bwana asifiwe. Hana alipoangalia akaona vile alikuwa anaitwa tasa, akaanza kuona umuhimu wa huyu Mungu, akaandika hili ombi akasema,
na humwinua mhitaji
Na humuinua mhitaji
kutoka lundo la majivu.
kutoka rundo la majivu. Imagine mnyonge ukimpata jirani, yani takataka ile, akiokota chakula, unamchekelea tu. Yaani unaona mtoto wa wenyewe akienda kuchukua chakula pale jirani, na ni wewe uliweka pale, unafurahia. Takataka zikiwa pale, kuna nguo zako ulikatakata juzi, unamuona pale kwa stendi amesimama na unacheka tu. Bwana asifiwe. Huyu ndiye anaitwa mnyonge, wako wote na wako mahali. Huyu ndiye anaitwa maskini. Hebu rudia tena mchungaji, na mtoto wako ako na njaa.
Humwinua maskini
Humwinua maskini kutoka mavumbini na humwinua mhitaji kutoka rundo la majivu.
kutoka mavumbini na humwinua mhitaji kutoka lundo la majivu.
Geukia mwenzako mwambie, shida sio la kuishi, ila ni testimony kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Tiga kurora kwanyu rĩu, tigana na kwanyu, rora rĩu harĩa ũrathiĩ. Usiona watoto wenu kama walirushwa, wanatangatanga kila mahali, hawapewi heshima, huheshimiki, huna chochote, una bwana, una watoto, wewe unaangalia hata ni wenu, huna kitu yako wewe, wacha kujisumbua. Maandiko inasema Mungu humuinua mtu kutoka mavumbini, ukalianira nane halafu
Huwaketisha pamoja na wakuu
huwaketisha pamoja. Kama kaduri muthomu na ndũrĩ wathoma. Bwana asifiwe. Na unaketishwa na wakuu. Labda hata miaka yako sasa, wewe ni mzee na watu walisahau, wanasema huyu ndangĩcoka cukuru, hakuna kitu anaweza fanya. Lakini Mungu anasema there is always second chance. Huyu ninambariki akaanisha na wakubwa. Bwana asifiwe. Labda kwako kelele kila wakati, bwanako hakuoni, haoni watoto wako, kila wakati unajipata kwa hali ya shida, hata kulala ni tatizo, ukiweka kazi ni shida. Wewe ndiye Mungu anaongelesha. Mungu huinua mtu kutoka mavumbini na kulalia na wakubwa. Inawezekana wewe labda hutaweza, lakini ule umezaa ataukalisha chini. Inawezekana mahali umesimama hautaweza, lakini kwenye uko lazima Mungu atatenda kupitia uzao wako. Bwana asifiwe.
na kuwafanya warithi kiti cha utawala
Na kuwafanya warithi kiti cha utawala cha heshima.
cha heshima.
Bwana asifiwe. Hebu anza kuangalia kahistori kako mahali umefika, isipokuwa ni Mungu ungefika. Praise God. The moment tulipozaliwa, kama vile tunabariki hawa watoto, mtoto ule hajui chochote, hajui hata maisha yake, ila tu Mungu ameiandika. Lakini kuna mtu mwingine mahali anang'ang'ana nawe tangu uzaliwe, anang'ang'ana nawe tangu utembee na miguu, anang'ang'ana nawe tukiingia tu class 1, anang'ang'ana nawe ukimaliza class 8, ukiingia form 4, ukienda university, bado anang'ang'ana na wewe, aone ukiisha nyota zako anajaribu kuishika, anajaribu kutembeza kwa ubaya, kwa uganga. Wao ndio wale watu wanaombeaga uzao wako vibaya. Unakuta mtu anajifunga mchipi aende akatafutia watoto wake, naye mwingine anajifunga mchipi akitaka kuwafinyilia. Shetani ashindwe. Andũ acio ndio twĩtaga mahana arogi. Bwana asifiwe. Lakini huyu mnyonge, huyu mwenye amefinyiliwa, wakati wake ukifika, hupaa ukalia kiti cha Bwana asifiwe. Usichekelea mtu kwa maana ni maskini. Usichekelee mtu maana ameajiriwa kwa ile kazi haifai. Wacha kutukana mtu maana unamlipa pesa kidogo maana wewe umebarikiwa. Wacha kutukana mwenda wazimu kwa barabara maana hujui ni ujumbe gani yako nayo yako. Heshimu huyo mdogo, heshimu huyo ako karibu na wewe, maana siku moja atakuokoa. Ndio maana nasikia wengine wakichapwa na mikono kwa barabara. Sote akiwa kiwageti asikie, maana umpeangi chochote, dhihaka ndizo mingi, hafunguangi hata haraka. Kwa hiyo unaona haraka ile geti getini. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Penda mwenye uko karibu na yeye, mpe tu heshima vile tu wako muinue. Tusome tu tumalize, twende nyumbani.
Kwa kuwa msingi wa dunia
Kwa kuwa msingi wa dunia ni ya Bwana.
ni ya Bwana. Pole. Kwa kuwa msingi ya dunia ni ya Bwana, juu yake ameuweka ulimwengu.
Tondu kindu giothe tuge na Gĩkũyũ gĩa thĩ ĩno gĩothe gĩkorwo kĩaũ kĩa Ngai. Ona kĩu wĩkĩrĩte nĩ kĩaũ, nginya harĩa ũrathiĩ nĩ kwaũ, nĩ kwa Ngai. Na ndio maana nasikianga inaweza geuzwa, huyo apatiwe, wewe urudishiwe shida. Bwana asifiwe. Kwanza ni agocwo ũrĩa ũcio ũngĩ ũngĩrĩte nake mũrie tu njũrĩrie tu, umenipita na nini? Bwana asifiwe. Chote tukiangaliana, tumekuja asubuhi pamoja, tumekuja na ile.
Chunge masponsa wanaisha. Bwana asifiwe. Aache kukulingia. Acha kukulingia. Zinaisha tu. Pea mwenzako heshima vile anakaa. Mpende tu vile yako. Ukisikia kuna mahali ananuka, mtoe nje. Kesho mletee ka spray. Ukiona hii kiatu yake inaanza kuongea, toa mbili, mpatie tu na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Ukitaka kupelekea kwa watoto wa yatima ama press unaona inahitaji, wacha kushinda ukishauti. Enda tu na babu unasema nimetumwa na Mungu niwapatie, wacha kujitambulisha. Bwana asifiwe. Hivi vitu unaonanga ni za dunia na ni za kuisha. Ila ciongerea kile urarĩ ũkire. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ wĩ kũrĩa ũrĩa ũngĩ araraga kana kũrĩa ũrĩa ũngĩ aikaraga ona acabaibaga atĩa. Tiga kũmwarĩrĩra, tiga kũmũhũthia, tiga kũmũmena, tiga kũmũnyarara. Rũciũ rwaku nĩ rũreka atĩa? Nĩ rũrakia, na no rũkie rwa ũru kana rũkie rwa wega. Bwana asifiwe. Ile mapito tumepitia, tupitie kwa sababu ya kupenda, tunapitia kwa sababu tulipitishwa. Hana akasoma hii historia, akaona shida yake, akaona vile amepitia, lakini akasema kupitia Yobi, kweli Ngai nĩwambararagia Mungu. Praise God. Tumalize hiyo chapter.
Yeye atailinda miguu ya watakatifu,
Yeye atailinda miguu ya watakatifu, lakini waovu Watanyamazishwa kwenye giza.
lakini waovu watanyamazishwa kwenye giza.
Praise God. Na tusome kitu kingine. Wale waovu ndio watanyamazishwa kwenye giza. Na waovu si kusema wanatembea, ni wale wanaokudhihaki, wale wanaokudharau, wale wanaokutenda, wale wanaokuonea ubaya. Uchunge ule mtu ako kwako sahi, uchunge ule mtu utembea naye sahi, maana anaweza tuma upandishwe ama ushukishwe. Vitu ni ngapi? Vitu ni mbili. Bwana asifiwe. Nataka ugeukie mwenzako mwambie ninakuombea leo. Kama ulikuwa na roho ya kujiinua, wajikundugarukiri ucio mwĩre wajiu. Kama ulikuwa na roho ya kujiinua, leo ifike mwisho. Na kama ulikuwa unadharau, usiwahi dharau tena. Mwĩre na Gĩkũyũ ĩkoe roho wa kũhũthia, roho wa kũnyarara, roho wa kũmena, roho wa gũthutha. Ũmũthĩ ũkinye mũico ũtuĩke kĩndũ kũrĩ. Ngai akũrathime. Simama na miguu yako.